Katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza na kulihimidi jina lako kwa saa ya mchana. Tuendapo kusikia neno lako Baba, ongea na watumishi wako pamoja nami katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Nataka kuongea juu ya vazi la harusi. Vazi la harusi. Ninapoongea juu ya vazi la harusi, wazee mtakubaliana na mimi kwamba kama kuna wakati kuna harusi kanisani, usiporuhusu mke wako kuja kanisani bado unamfunga nyumbani ati tunalima, sisi tuko na shughuli ya kazi, hiyo wiki haitaenda vizuri kwako. Utapata malalamiko, utapata hasira, unanyamaziwa, unanuniwa mpaka unashindwa ni nini. Na unapokuja harusini, utakubaliana na mimi wanaume ya kwamba wamama mpaka ale keki ndio uite mlikuwa harusi. Kweli si kweli wazee? Wamama, mkienda harusi na hujakula keki, utakuwa umeenda harusi kweli? Eh? Hiyo harusi hujaenda, si ndio? Mpaka ukule keki hata kama ni kadogo. Very good. Vazi la harusi. Familia yangu ndio hiyo, wanazidi kukua na wanapozidi kukua, Mungu ametujalia neema yake. Nataka tuende kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Mathayo sura ya 22 aya ya 2 mpaka 13. Usijali, nitakusomea kila kitu alafu tutaenda katika maelezo. Biblia. Samahani ndugu, natusumbua hapo eh? Umegusa mitambo yetu hapo kwenye power hapa. Good power hapo. Stima pale haijakuja hapo. Nitaendelea kusoma wakati projekta ndio namna hiyo. Wakati projekta inakuja inaendelea kusoma. Haya, tuendelee pamoja. Ufalme wa mbingu umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akatuma watumwa wake kuja, akatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazama, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja kwenye biashara yake, nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini walioalikwa hawastahili. Biblia inasema, inaendelea kusema, basi enendeni hata njia panda na za barabara, na wote mtakaowaona waiteni harusi. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kutazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe nje katika giza la nje, ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Yesu mwenyewe anatupatia mfano huu akituambia kwamba mtu mmoja alifanya harusi ya mwanawe, na ninamwona huyu mtu alikuwa ni tajiri wa ajabu. Unapoenda kwa harusi nyingine Nairobi, huwezi kwenda tu ovyo ovyo ukahudhuria harusi hiyo kama hauna kadi ya mwaliko. Unapofika pale mlangoni, unapata bauza jamaa wenye miraba minne amesimama mwenye sura ya kazi, akuuliza vipi, najua harusi? Hata kama uko na suti, kadi wapi kadi? Kama huna kadi, atakwambia kanyaga nje, Noma, hebu kanyaga nje. Na sura ya kazi akifanya hivi, unaona kama kanatokezea hapo, unaona yenyewe huyu jamaa. Alafu akifanya hivi hana matiti, lakini akifanya fanya hivi unaona kifua inatetemeka, unajua hapa ni kubaya, unaishia. And like ushago, ukiona tu kuna harusi, hata mpita njia anaona kuna harusi na ni lunch time, anaanza kuja, anajua nitashiba. Vazi la harusi ndio somo kuu. Mzee huyu alikuwa ni tajiri, amesema kwamba nimechinja. Tena anaongea, nadhani huyo jamaa angelikuwa hapa ningesema ni Mmaasai, lakini kwa sababu mimi ni Mkale nasema alikuwa Mkale. Kwa nini? Unapoalika unahakikisha umetaja kitu ambacho kinapendwa na watu wote. Jamaa akasema na nimechinja dume mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kuniangalia kana kwamba hamkulagi nyama, si mnakula? Okay, Wakale tunakula. Ati Wakristo hamkulagi, si mnakula? Nikupeleka hoteli tuone kama hutakula. Haya, akasema nimechinja. Shida ni kwamba shida haikuwa chakula, shida haikuwa harusi, shida haikuwa chochote, shida haikuwa mapishi, shida haikuwa mwaliko, shida ni kwamba wale walioalikwa ndio walikuwa na tatizo. Wale waliokuwa wamealikwa kwenye harusi hiyo hawakupatikana, wakawa ni mteja hapatikani. Jamaa anatoa simu, mko wapi? Anakuta, samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Unajaribu ya mwenzako kupiga, unaambiwa the mobile you are calling has been switched off. Please try again sometime. Nakata. Jamaa akasema, wafanyikazi mnafanya nini? Kama simu ni mteja, si wewe unajua nilialika MCA. Hebu enda kimbia kwake, umwambie harusi imekuwa tayari, chakula kimekuwa tayari, meza imeandaliwa, enda muite. Na nyinyi kimbia kwa women rep, wewe kimbia kwa governor, wewe kimbia kwa nani. Wakakimbia kila mmoja. Walipoenda pale, wengine walipigwa, wengine hata wakauawa. Ripoti ikarudi, hakuna aliyekubali, wote wamealikwa, wamekataa. Harusi sasa ikawa lazima ifanyike. Akatuma watu, endeni pale Kilgoris, enda pale town Kilgoris, yeyote utakayempata pale, anza na chokora, anza na mapipa, anza wale makondakta, manamba, mataniboi, wale watu jamaa wote kuzoa mizima pale, okota kila mtu. Na wanapofika gate, kulikuwa na vazi lazima la harusi livaliwe. Kulikuwa na vazi. Sijui ni kwa nini jamaa mmoja alikuja. Huenda huyu jamaa alikuwa amevaa longi ile tunavaliaga inafika hapa chini, unavalia nusu, yani inataka kuteremka na haitaki kupanda, iko hapo katikati, na ili isiteremke unafanya hivi ndio isiteremke. Sasa unapotembea unapata jamaa anaenda hivi, alafu saa hizo amevaa kiatu kikubwa saizi ya baba yake, kiatu ni kikubwa, alafu longi imeshika hapa na ni nyembamba, unapata jamaa anaenda kama chimpanzee ya ya. Na nywele saa hizo zimekatwa upande, alafu huko imeachwa na imeachwa inakaa kama mishale, iko tayari kurushwa kama porcupine. Unajua porcupine inaitwa nini? Nungunungu huyo sasa. Alafu jamaa saa hizo anatembea na machuma machuma inaitwa mabling bling. Akakuja akaona hiyo ni aje mazi, hiyo ni gani sasa? Ah, hiyo sidungi, hiyo sidungi maze. Yaani mimi sivai. Mimi sijui kile kilimsababisha, pengine aliona nikivaa itafunika haya mavazi yangu, na nataka bling bling zionekane, mapete huko, mabangles makubwa makubwa, mikufu, mishipi, nini, vitu ameweka tu masikio anafanya fanya hivi, na ni jamaa mwanaume, na anataka hizo vitu zionekane. Na sasa kuna kapete kingine kakubwa hivi kimeandikwa ninja. Sasa itafunikwa saa ngapi? Itaonekana saa ngapi? Jamaa akaamua yaingie. Aidha labda alipitia dirisha, nani ajuaye? Asema hebu mazi ukiingia, hebu fungua hiyo dirisha, nitajichota ndani. Alafu akarudi. Sijui nini alipita. Mimi kitu ninajua ni wakati watu walipojaa, harusi imefanyika na watu wako kwa high table, boss sasa anapita pole pole, anapita pole pole.
Kitu najua tu nguo zote zilikuwa ni uniform ngapi? Moja. Na kuna watu criminals. Ukisema saa hizi watu washone na tumeenda kwa fundi moja ambaye ni mwenzetu Mkristo atushonee nguo, au utakosa wamama wamekaza huko, yaani anasema niko na fundi wangu, yaani mwenye ana understand ujinga wangu na ni mwanakwaya na imepitishwa kwa baraza kwamba hii ndio nguo itakayovaliwa. Yeye naye analeta yake inamkaza, akikaa hivi unaona kama ni question mark. So mama, mnajua vile question mark inakaaga hivi, yaani imeenda hivi na ikateremka. Shindo sasa, mama mzima na watoto unatuvalia yote ya nini? Ah, naongea juu ya vazi la harusi, sio ya yenu. Vazi lile la harusi sijui ilikuwa ni nguo ya aina gani, lakini ni kitu ninachojua. Tengenezea hapo kwa hii stima ya kitu ninachojua, huyu mtu alipoambiwa ya kwamba lazima hii nguo uvae ndio uende, akauliza, kwani nguo ndio inaenda kukula chakula? Mungu angalii nini? Anaangalia nini? Hiyo aya iko wapi kwenye Biblia ati Mungu anaangalia roho? Huyo ndio jamaa alikuwa anafikiria. Na ninajua ninapoongea saa hizi kuna watu wananiangalia na wanasema Mungu aangalii nguo, aangalii juu, anaangalia wapi? Utanipatia haya kwenye Biblia. Na mimi nitakuonyesha kwamba kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo nitakuonyesha mahali mingi sana Mungu anajali vitu tunavyofanya juu. Na Biblia inaniambia kwa aya moja tu nitanukuu, au hamjui ya kwamba miili yenu, roho yenu ni hekalu la, nadhani nimenukuu vibaya nikasema au hamjui miili ni roho, si ndio? Inasema roho. Au hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Wakorintho wa kwanza 6:19. Huyu akaniambia Warumi 12 inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu hai. Haijasema itoeni roho yenu. Oh, bado tunaongea juu ya vazi la harusi. Mathayo 22 mstari wa 2 mpaka 13 inatuelezea kisa hiki ili kutuletea macho wa Kristo. Sio kwamba kulikuwa na mfalme fulani, ni mfalme wa wafalme. Na Wakristo tumeitwa ili kuweza kuvaa vazi la harusi. Unasikia wamama, harusi tunayo, tunayo, tunayo. Alafu unasikia si wamama wanalia hivyo. Haya, weka vitako pale vizuri. Haya, kwenye ukuta vizuri. Haya, unasikia wamama, hawa Waadventista, hii ninasema pole pole. Unaona wazee, elders mko hapa, elders mkono juu, elders mko hapa. Ah, mama mwenye mnaona wananyamazaga hivi, madiko na madikonesa sawa, tuko nayo hawa wazuri hivi, women ministry sijui nani, mpaka walimu watoto wanaongeaga vizuri, wakikuja hapo wanatuimbisha Nenda Zayuni mji, unasikia raha. Wacha harusi ndio utajua wako na kiuno. Hapo kanisani wanaga kiuno, wacha harusi ifike ndio sijui utajua wako na kiuno na ako na mahali pa kutingiza. Sasa hiyo anaacha kabisa. Sasa we fanya makosa wewe, enda mwambie wacha kufanya hivyo. Itakuwa ni bahati kama hautabeba gunia moja ya matusi. Ni siku yao, ni siku ye wamama, ni siku ye, yaani harusi ni harusi, na kama tunayo harusi lazima tusherekee. Wacha sasa iwekwe kinanda pale, wamama watamachi kwanza, unaona wanamachi kwanza, mpaka kwanza unaona wanamachi pole pole, waendelea pili. Sasa uone mikono ikifanya hivi, sasa uone wanaanza kufanya hivi kuswing. Sasa ya tatu, sasa unaanza kuona sasa ni hii sasa, we tunaenda mpaka tunaenda round. Vazi la harusi. Yule mtu akatekewa kwa sababu hakuwa na vazi la harusi. Kuna karamu sasa imeandaliwa, na aliyeandaa karamu hii ni mfalme wa wafalme. Walioalikwa, waliopewa mwaliko walikataa kuhudhuria na wakatoa visababu ambavyo nimetoka kutoa visababu hivyo. Wasipokea mwaliko, wale waliokuwa hawajapokea mwaliko, wale waliokuwa barabarani waliomba kuhudhuria sherehe na wakahudhuria sherehe hiyo, lakini kuna vazi lililokuwa likipewa watu Alitekewa. Alitekewa kwa sababu gani? Yeye mwenyewe alichagua. Unaposoma mahali inasema ya kwamba lakini, hiyo mstari wa mwisho, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Hiyo verse 11 to 14. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Akatekewa. Akasema nini? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia mtu watumishi, fungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe nje katika giza la nje, ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno, maana walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hivyo huyu jamaa yeye alimesi. Na sasa hivi kanisa la leo, walioitwa ni wengi, waliochaguliwa ni wachache. Na kuuliza swali, wewe na mimi, je, tuko na vazi la harusi? Unaweza kuuliza vazi la harusi ni nini? Kitabu ni cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya yake ya 7, 8 na 9. Biblia inasema hivi: na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa mavazi ya kitani kizuri ing'arayo safi, maana kitani nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri, blessed, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni ya kweli na ni ya nani? Ya Mungu. Heri wewe, heri mimi tuliopokea barua ya mwaliko. Na matendo ya haki ni unapomkubali Yesu Kristo, unapomvaa Yesu Kristo, anaweka haki yake ndani yako, sio matendo yako mazuri, sio kwa sababu wewe ni msabato, sio kwa sababu wewe umechaguliwa mtendakazi, sio kwa sababu wewe unatoa zaka nyingi, sio kwa sababu wewe unaimba kanisani, sio kwa sababu wewe unatii amri kumi, ni kwa sababu ya Yesu peke yake. Ni kwa sababu ya kile Yesu alifanya msalabani ndio umeokolewa, ndio unavikwa vazi hiyo ya harusi ya mwana kondoo. Vazi ni matendo mazuri ya haki ya Wakristo, matendo ambayo Yesu anatuvalisha tunapojizamisha ndani ya Yesu kikamilifu. Sio wakati tunakuwa vuguvugu, wakati tunazama ndani. Vazi hii ya harusi tutaipata vipi? Vazi la harusi ni matendo ya haki ya watakatifu, na tunapokea kutoka kwa Yesu peke yake. Kitabu ni cha Warumi sura ya 3 aya 23 na 24. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mimi, pastor, elders, watumishi wote tumefanya dhambi, na kwa sababu tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baada ya kupungukiwa utukufu wa Mungu, tunahesabiwa haki bure. Sio kwa sababu ulibatizwa, ni kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Yesu akafa kwa ajili yako, Yesu akafa kwa ajili yangu, tukahesabiwa haki bure. Na katika njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Kama sio Yesu, hakuna binadamu hata moja anaweza kuokolewa. Kwa hivyo, ili kupata vazi la harusi, vazi la kipekee, lazima tumwamini Yesu aliyetufia msalabani, akaja akafa kwa ajili yetu. Bila Yesu hakuna vazi hili. Hata ufanye kizuri namna gani, ukuwe ndani ya miaka ngapi, ukuwe mtendakazi wa kanisa miaka ngapi, bila Yesu vazi hili la harusi hutalipata, hata na hutalipata kamwe. Je, una vazi hili la harusi? Je, jiulize, mimi niko na vazi hili la harusi ama sina vazi hilo la harusi? Nataka kutoa kisa kimoja kabla ya kumaliza. Nataka kutoa kisa kimoja cha mzee mmoja kule kwetu. Kisa tu kizuri. Binti yake aliyekuwa amesoma akaamua akamnunulia suti ya harusi ya siku yake.
Kuna wazee ambao hamjawahi vaa suti. Ni vizuri kusomesha msichana, lakini kuna jamii ambaye tunadharau wasichana. Unajua kama wakale tulikuwa tunadharau wasichana mpaka tulipogundua siri hii ya kwamba unasomesha msichana, ukisomesha kijana anaenda anaoa na mnakuwa wazee wawili, majirani wa compound. Anakuja anaambia mmeamka salama, na anashughulika na mke wake. Hatukuwa na sukari, poleni sana. Yaani mnaambiwa poleni sana. Hata sijui kama hii nyumba hata iko sukari. Si mama, sitaenda kwa mke wangu muulize, yaani hata sitawasaidia. Niende kwa mke wangu asaidie. Mke wangu akikaa kitu na amwambia hakuna sukari watanika. Lakini mama, baba, ukisomesha msichana utavaa suti upende usipende. Hata dada zangu walivalisha suti baba. So nasema nini? Unapokaa usomeshe msichana, anapewa na mume wake sukari, anapewa na kila kitu. Pesa zetu, yani pesa zangu mwanaume ni zetu kwa familia, alafu pesa zake ni za I hope pia wenye wanasema hivyo hawako hapa kwa hii kanisa. Kwetu huko wanasema mwanaume anasema pesa zangu ni zangu, alafu pesa zake ni zetu. Yaani wewe mwanaume leta yenye tutakula kwa nyumba. Hii yangu ni ya kufanyia vitu zangu, alafu naambia mali ndio hizo, na ninatumia mzee pia kibaba kidogo. Alafu nasema hakuna chochote na nimepata mshahara juu. Inabidi hata wewe mzee uende Tala, uende Mkopa, si uende nini. Jameni wa mama, si mtatumaliza. Naongea pia mzee mmoja kule kwetu alimsomesha msichana wake. Baada ya kumsomesha msichana amependa, ameenda akapata mwanaume mzuri. Alipoenda akapata mwanaume mzuri, harusi ikapangwa ya kanisani, ikaiva ikaiva, ikatangazwa kwa majuma 3. Siku ya harusi ikafika, na kwa sababu kanisa halikuwa mbali, hakukuwa inabidi sana wapewe gari. Unajua zama hizo zetu sio juzi, saa hizi tunatumiwa gari mpaka kwa nyumba. Zile zetu tulikuwa unakuja mzee, unapanda gari unakuja ndio ufike kanisani. Msichana anakuja anavalishwa pale kanisani. Halo, mko pamoja na mimi? Kuna mtu alikuwa kwa hiyo rika yenye wamama walikuwa wanakuja wanavalisha msichana kanisani, si kwao. Mliwahi pata hiyo? Oh, mnajua eh? Sasa msichana akaenda, ameenda na mama yake, wamepeleka huko na wamama wengine wameenda kuvalisha kanisani. Na wakati huo tulikuwa bado na zile paper bag. Unajua paper bag eh? Sasa kwa sababu ni suti, alikuwa ameweka ile paper bag ya yellow. Nani hajui paper bag ya yellow? Wacha na hii bag. Wewe hujui? Tutamuonyesha kwa picha maana iko. Sasa akabeba ile paper bag ya yellow. Viatu viko ndani, brand new. Alikuja tu akabeba akaona inanitosha isichafuke. Jamaa ako na kala, unajua kala tunaita kwetu kinyira. Mnahitaji huko? Hii viatu ya tai. Kwani huko kwenu hamna? Sasa hiyo sasa mzee alikuwa anavaa hiyo na longi moja ilikuwa imeishaisha kiasi. Sasa mzee anaenda leo akasema hata mimi naenda kuivalia kanisa. Paper bag yake yeye ameshika vizuri, iko na viatu, iko na suti nzima pamoja na necktie. Msichana amejaribu kuambia baba, si uvae suti. Sitaki kuchafuka. Na kwetu tulikuwa bado na zile matatu. Unajua achana na hii matatu. Hii ingine mnaita ni Nissan, mnaita matatu. Minibus mnaita matatu. Kulikuwa na matatu. Yaani ni Peugeot pickup na imetengenezewa bolt. Na mnapokaa pale kwa ile gari mnaangaliana. Hapa ni nyuma mnaingia, mnaangaliana, alafu ule wa mwisho ndiye anaangalia pande. Mliona magari kama hayo? Sasa ilikuwa ni magari kama hayo. Na sasa anajua kule kwetu ni barabara ni rough road, bado ni mawe mawe. Basi tutawaambia. Sasa mzee akaingia kwa lile matatu. Anaenda wapi? Kanisani. Alipoingia pale kwa gari, akachukua paper bag yake, anatunza kama dhamani, akaiweka hapa chini ya miguu yake. Alafu mnashikilia hapo juu. Watu wanaenda akipiga gumzo, anapiga story. Kukawa na mzee mwingine on opposite direction. Pia hata yeye alikuwa anasafiri kivyake, watu wamejaa kwa gari. Sasa walikuwa wanaongea na huyu mzee, wameangaliana. Wanapoongea, huyu mzee mwingine naye alikuwa na paper bag ya yellow na alikuwa na vitu vyake anavyovijua yeye mwenyewe. Akawa pia ameweka wapi? Chini ya kiti. Wakati gari linaenda Zinaenda zikienda, hii mizigo iko pande hii inavuka zinaenda huko, zile za pande ile zinaenda zikivuka pande hii, mizigo zikawa zinapishana. Ngoja nimalize ndio ucheke. Basi mzee wakawa wanapiga stori, gari zikienda hii, unajua inaenda pole pole, ikiyumba yumba, mizigo zinahama zinahama. Punde si punde wakafika kanisani. Mzee akasema nishukishe kwa kanisa la SDA. Gari likagongwa gongwa, na ilikuwa inagongwa na shilingi 5, ile inaitwa kobole ya kona saba. Unaijua hiyo? Ting, ting. Dereva anasimamisha. Ikasimamishwa gari, mzee akaingiza mkono, akatoa paper bag yake ya yellow, akaelekea kanisani. Kumepambwa kila mahali, kumeandikwa pale juu kanisani, nani weds nani. Mapambo, baluni, maua kila mahali, maua na mauzi zimefungwa pale na sherehe zimepangwa. Mzee akaangalia chooni, akaangalia ile ni choo la wanaume, akaenda pale, na kama mnavyojua vyoo vyetu, choo chetu ile natural ni ile ya nini, shimo, na ilikuwa ni shimo nzuri tu ya kutosha. Mzee akaenda akaangalia, akapata msumari moja pale chooni, akaweka paper bag yake pale, akaanza kuania nguo zake za zamani. Ah, nimezoea na hiyo nguo. Akaanza na shati kwanza, alikuwa na ile koti ilikuwa mpaka inanuka jasho, eh? Akatoa lile koti, na mzee aliona vizuri, anavaa leo suti. Mzee hatajulikana ni nani. Mzee akatoa lile koti lake, akakaa mlangoni, akaona, nimepata muda niaibike nini? Wewe koti umeniaibisha siku nyingi, kwa heri ya kutoonana. Amesindikiza, si ndio, eh? Wazee mnaniona mahali anasindikiza, eh? Wamama si mnaanza kunifikiria. Akatoa shati akaliweka wapi? Kwa heri ya kutoa. Akatoa longi akaweka wapi? Unajua ni nini itatolewa ya mwisho? Akalaa wakati atakuwa anavaa viatu, na maybe amekanyaga asikanyage chooni bure. Mzee amebaki sasa ako na suti ya Adam, akatoa sasa avae suti ang'are, atokeze. Harusi imepangwa, watu wamejua mpaka bibi harusi alishajipanga kwa room fulani, wamejua mpaka baba yake ameshakuja. Harusi tunayo hatuna? Vazi la harusi. Punde tu baada ya huyu mzee kuchukua lile paper bag yake, kitabu cha Ufunuo 16 mstari wake ni wa 15. Ufunuo 16 mstari wa 15. Kabla sijasoma namalizia hadithi, kisha tutapata kuomba. Mzee yule akachukua paper bag ile akafungua kwa taratibu, akijua suti niliyoibiwa jana, leo watu watanishangaa. Suti mpya, brand new. Mzee mpaka anaiona sura. Alipofungua hivi kwa mshtuko, kumbe alichukua iliyokuwa na sukuma wiki. Akachukua, mzee akashtuka, akagundua kumbe katika ile gari ilikuwa imehamahama. Mzee yule badala ya kuchukua sukuma, alichukua suti.